Miaka 10 ya CDEA tunasherekea leo. Since miaka hiyo 2012 huko ndio ilianzishwa, lakini Madam Ayeta mmoja wa waasisi ambao alikuwa tangia kipindi hicho na mpaka sasa hivi mkurugenzi wa CDEA. Mimi nataka nifahamu jambo moja ambalo mpaka sasa hivi linakufurahisha. Tumefika miaka 10 tunasherekea.
Kwa kweli mimi nimefurahi kwa sababu Mungu ametujalia afya njema na bado tupo, na tumepitia wakati mgumu, wakati sengine tunakosa wafadhili, lakini wakati mwingine tunawapata. So tunamshukuru Mungu, ndio maana nasherekea leo kwamba bado tupo na tunatarajia kufanya mambo mengi kwa baadaye.
CDEA ni miongoni mwa taasisi ambazo zinafanya kazi kubwa sana kwenye sanaa. Nilikuwa naona hapa watu ambao nilikuwa nahoji, kila mtu anaelezea tofauti tofauti jinsi ambavyo amebarikiwa kufanya kazi na CDEA. Miongoni mwa mafanikio ya CDEA, jana wasanii wameanza kulipwa mirabaha ya kwao. CDEA inapigania hiyo haki za msanii iko pale. Ayeta ni miongoni mwa watu ambao walipewa mwaliko pia na COSOTA. Nataka nijue ushiriki wa CDEA kwenye semina nyingi sana za serikali mpaka kupelekea wasanii waanze kulipwa hiyo mirabaha.
Sasa sisi kama CDEA hapa kwenye Midundo Online Radio tuna kipindi cha haki ya msanii ambayo tunaelezea jinsi msanii anapaswa kupata hizo haki, na inatokea kwenye mikataba ya kimataifa kama ile ya UNESCO. Kuna ile ambayo inaitwa The Status of the Artist, kuna zingine kama za WIPO. So sisi kazi yetu ni kama daraja kati ya serikali na wasanii wenyewe. So kazi yetu ni kuwawezesha.
Nadhani jana ulifurahi sana baada ya kuona kwa mara ya kwanza wasanii wanaanza kulipwa zile bahasha zao mirabaha.
Yeah, ni ishara nzuri, ingawa wengine labda hawakufurahi, lakini ni ishara nzuri kwamba baadaye labda na wao watalipwa na tutakuwa na mfumo mzuri ambaye watajua na wao watapata ngapi. Yeah, mfumo ambayo ni wa wazi labda tuseme.
Sawa. Mimi nataka niuze kitu cha mwisho. Mafanikio ya CDEA yamekuwa makubwa sana, kitu ambacho kinaelezea kwa ukaribu zaidi sana Tanzania kukuwa na tuzo. East Africa pia hatujawa na tuzo za juma muda mrefu sana. Jana wamezindua tuzo pia serikali kwamba itakuwa inatolewa tuzo. Nataka nipate maoni yako mawili matatu kwa jinsi ambavyo serikali imepambana mpaka kuleta tuzo za kwao.
Nafikiri ni kitu kizuri kwa sababu tumeona hizi tuzo zinaongozwa na sekta binafsi, lakini juzi tuliona serikali kupitia Film Board ya wali launch ile tuzo ya filamu na sasa hivi muziki. So ni process ya kurasimisha hizi sekta za filamu na muziki, na nafikiri ni kitu kizuri.
Miaka 10 ya CDEA huwa tunaongea mengi sana mazuri ambayo yako hapa. Niko na mzee wangu bana. Mimi wakati nazaliwa, before sijazaliwa, nilipokuja kuzaliwa, nilipokuwa mkubwa nikamkuta naimba. Jina moja kubwa sana, Mzee Kitime. Mzee, shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Leo tuko hapa tunaadhimisha miaka 10 ya CDEA. Unaweza kuwa na historia nzuri sana kuhusiana na CDEA. Nataka utuambie kwa ufupi sana historia ya CDEA kwa jinsi ambavyo unaijua.
Yeah, CDEA nimefanya nayo kazi kadhaa. Nyingine mpaka nimesahau maana miaka 10 mingi, lakini nishawahi kuwa na program nao ya bootcamp Zanzibar kwa sababu ya kufundisha mambo ya copyright. Yeah, actually mimi nimekuwa na deal sana na CDEA na copyright. Tumeshafanya tena nyingine kama workshop pale British Council. Alafu of course tumekuwa tunafanya exchange ya mambo mengi sana ambayo yanahusiana na hasa copyright. Yeah. Na kuna CDEA ni kiungo muhimu sana kwa sababu tuna tatizo kubwa sana kwenye Wizara ya Utamaduni pase. Format ya Wizara ya Utamaduni ni ngumu kujua nini kinaendelea kwa level ya wasanii, kwa sababu kuna waziri, katibu mkuu, si naibu waziri, chini yake iko BASATA. Chini ya BASATA hakuna infrastructure ya wizara, hakuna maafisa wa utamaduni mkoa wala maafisa wa utamaduni wilaya. Kwa hiyo basically wizara haijui nini kinachoendelea, nini kinatakiwa. Kwa hiyo organizations kama CDEA zimekuwa muhimu sana kwa sababu ndio zinakuja kuunganisha lile pengo la kutoa information huku, kufanya researches mbalimbali na kutoa zile ripoti kwenye serikali kwa ajili ya utendaji.
Hakimiliki umeizungumzia hapo. Jana bado tumeweza Pia of course serikali, pongezi sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu. Last time nilipiga story na wewe ilikuwa mwezi wa 11 kama sikosei, hususan kuelekea kwenye utoaji wa mirabaha kwa mwaka jana, lakini jana tumeshuhudia kwa mara ya kwanza mirabaha ikitoka. Kitime sijamuona pale, lakini Kitime ni miongoni mwa watu wamepongezwa sana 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 kwa juhudi kubwa sana kwenye sanaa hii. Nataka nifahamu ule utaratibu ambao umeanza kutolewa hususan kwenye mirabaha kwa wasanii, unafikiri kuna namna ambavyo wasanii sasa hivi thamani yao itapanda, kwa sababu jana wamezindua pia tuzo?
Moja la kwanza, si sahihi kusema kwamba ndio mara ya kwanza mirabaha imetolewa. Mirabaha ilishaanza kutolewa na COSOTA zamani sana. Actually mara ya kwanza nafikiri mirabaha imetolewa na COSOTA ni kama 2004 2005, akina Dr. Remy, Tabora Jazz, Da International ndio walikuwa watu wa kwanza kupata, wakati COSOTA ilikuwa ndio inaanza anza. Na COSOTA iliendelea kutoa mirabaha mpaka ilifika milioni 800 na kitu. Katikati kuanzia 2007 ndio pakatokea mvurugano ambao ndio ukavuruga ile system nzima kiasi cha kwamba sasa inaonekana kama ndio mara ya kwanza, wakati no ilishaanza hiyo system lakini iliharibika hapo katikati. Kuhusu tuzo, ni jambo zuri kwamba serikali nayo itakuwa inatoa tuzo au BASATA itakuwa inatoa tuzo, kwa sababu tuzo zilizopita hizo zote zilikuwa zinaunganika na biashara ya muziki au wafanya biashara wa shughuli nyingine. Kwa mfano ilikuwa tuzo ya Kilimanjaro, Kilimanjaro ambayo ilikuwa inahusika na promotion ya bia ya Kilimanjaro. Kwa hiyo matuzo yote yalikuwa kibiashara zaidi. Sasa hili tuzo ambalo linategemea la serikali tunategemea kwa sababu sio la kibiashara, zitakuwa inaangalia pande zote. Ya moja itakuwa inaangalia ubora wa mtu, sio umaarufu wa mtu, kwa sababu kwenye kibiashara unaangalia mtu mwenye YouTube viewers wangapi ndio ana maana. It makes sense kibiashara. Lakini kwa sababu kwa serikali ina maana wataanza kuangalia. Kwa mfano sasa hizi nikuulize, matuzo yote, kuna tuzo uliwahi kushughulika kuhusu muziki wa kiasili? Hapana. Kuna tuzo lote lilikuwa inahusika na wasanii ambao muziki wao sio popular? Maana kuna muziki mwingine ambao sio popular lakini lazima uwepo kwa sababu mnaendesha utamaduni. Kwa hiyo sasa tunategemea tuzo la serikali lije kuziba hayo mapengo na tupate picha ya Tanzania kama utamaduni wake. Yeah.
Nirudi kwenye mirabaha pale. Jana Alikiba alishinda, alikuwa ni msanii wa pili kuchukua hela nyingi sana, lakini leo imeibuka migogoro mingi sana kwenye mitandao kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao hawajakuwepo walistahili maybe kupata ile mirabaha. Malalamiko kama haya of course, na ni siku ya kwanza, na nikiangalia COSOTA alitoa utaratibu kwamba hawa ni watu wa awali. Wasanii wamekuwa kwanza sana kulalamika. Producers, mfano Stukiz kaandika vitu vingi sana kuhusiana na mirabaha kwamba wao hawatambuliki kama wasanii. Kipi ambacho mzee Kitime anaweza kunena hapa? Najua unajua vitu vingi sana kuhusiana na hii mirabaha pamoja na mfumo mzima wa muziki wa Tanzania ulivyo.
Wengi wanaopiga kelele they don't even know their story. Kwa sababu kupata mirabaha lazima kazi yako iwe registered. Lazima kazi yako iwe registered. Sasa kama wewe unafanya kazi nyingi na zimekuwa maarufu lakini hazijawa registered, hauwezi kupata mirabaha kwa sababu unakuwa nje ya nani ya system. Umenielewa? Moja, mbili, mimi mwenyewe nimefanya jitihada chini juu za kuunganisha producers wawe na chama chao, kwa sababu producers ni kwa muziki hasa huu wa nani wa muziki wa Bongo Flava, unakuta msanii anakuja na maneno au na melody, lakini vyombo au music vinatengenezwa na producer. Tena saa zingine producer analipia kila kitu kiasi cha kwamba ile kazi kwa kweli ni ya producer, lakini producers they are not organized. Nyimbo kwa hiyo ikienda kule COSOTA, anaenda yule aliyeimba anaenda kuisajili kama yake. Sasa producer utapata wapi pesa? Kwa hiyo they have to come up wao wenyewe wajipange vizuri and then they'll get their money, lakini hamna muujiza kwa sababu inaonekana wao kama wanaona COSOTA kwani hawanijui mimi si ndio Kitime, ile si nyimbo yangu. No, haifanyi kazi hivyo. You have to register yourself. Yeah.
Pale YouTube tunaendelea na somo letu la haki miliki.
Nilisimama kwa wakati lakini nimeanza na website mpya inaitwa johnkitime.co.tz. Kutoka hapo ndio nitaanza kufanya masomo tena upya.
Oh.
Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana mzee.
Asante sana.
Sawa, ana John Kitime, of course nenda huko kitime www.co.tz uweze kuona kile ambacho anakifundisha. Always ni mzee ambaye anasema haki miliki, amekuwa na vitu vingi sana since miaka ya 70 huko anafanya muziki, hatujazaliwa tumezaliwa tumemkuta, lakini miongoni mwa wazee ambao wanajua sana kufanya muziki wa asili, lakini pia anajua vitu vingi sana kuhusiana na muziki ambao unafanyika Tanzania. Bana, niko na Makeke. Makeke ni mmoja tu mzee wangu. Ni aje?
Yes, poa kabisa mani.
Wema.
Fresh yani.
Event ya Makeke ni mmoja, tujaonana tena hapa. Stories zilikuwa nyingi sana. Vipi mafanikio ya event? Of course, mwaka jana mwaka huu?
Aya Makeke ni mmoja, ilikuwa tarehe 26, 27, 28, 29 mwaka jana mwezi wa 12. Lakini mwaka huu tukaja na Aya Makeke ambayo ilikuwa ni launching party tarehe 15 mwezi wa kwanza at Alliance Française, na sasa hivi tunaingia kwenye final grand finale ya Makeke event 2022 kubwa kuliko. Yeah.
Makeke 2022. Nataka nifahamu jinsi unavyoifahamu CDEA. Miaka 10 tunatimiza leo, CDEA uwepo wao, nataka nijue mchango wao na kile ambacho nakifahamu wewe kuhusu CDEA.
CDEA naifahamu muda mrefu sana, muda mrefu. Mimi 2015 wakati huo tunafanya project moja CDEA pale inaitwa Bongo Style Competition. Ndio nimefahamu CDEA. Nikafanya project hiyo pale, alafu nikafanya ile nyingine ya incubation ile mara ya pili tena at CDEA, yeah. 2016. Yes.
Tunaadhimisha miaka 10 sasa hivi tangu anzishe CDEA. Mchango wa CDEA kwenye tasnia upoje?
Unajua CDEA kwenye mambo tamaduni na sisi wenyewe ndio tamaduni wenyewe. Ndio maana project nyingi CDEA inakuwa inatia support sana zifanikiwe. Kwa hiyo sio mimi, imefanya na watu wengi sana CDEA, wana muziki. Yaani watu wa kila kitu wamefanyika pale. Yaani watu wengi wamekuwa supported pale. Mna watu wameanza muziki wameanzia CDEA. Sanaa nyingi zimetokea CDEA. Kwa hiyo CDEA imetusupport na yani imekuza utamaduni kwa kiasi chake, utamaduni wa Kitanzania. Sure.
Mimi sina mengi zaidi, lakini nataka neno moja tu kwa mashabiki zako kwa mwaka 2022.
Eh bwana, tunakuja tena. Huu ni mwaka ambapo vichwa vimewaka. Toka Disemba mwaka jana tumewaka, na huu mwaka mzima ni Januari tumewasha, Februari tunawasha Dar es Salaam tena, mwezi wa tatu tunawasha Fumba Town Zanzibar tena, mwezi wa nne na watano nisiongee, lakini hakuna mwezi ambao tuwashi, yani treni liko kwenye moto. Yes.
Noma sana. It's Makeke International, moja ya wabunifu wakali sana wa nguo za asili. Ukitaka kumcheki huyu jamaa nenda pale Instagram, anatumia Makeke International. So ukimcheki hapo inakuwa ni mzuka. Mimi nasema Tanzania, ni miongoni mwa wasanii ambao pia walipita CDEA kwa muda mrefu zaidi na wakafaidika kile ambacho CDEA wanacho. Niko na mwanangu pia ambaye always anafanya naye muziki. Mzee wangu, ni aje?
Fresh, niambie bro.
Sawa.
Kama kawa bro.
Tuangalie kamera yetu kule kwanza. Wadau wanataka kufahamu nani? Of course mmoja ya marapa wakali sana. Mimi nimeshuhudia unafanya kitu kimoja kizuri sana ambacho sikutegemea nilivyokuwa naona mara kwanza, lakini yo of course kuna kitu ambacho kipo mzee wangu.
Yaani naitwa Leon hapa. Mi nipo kama international vile, so nafanya muziki hapa hapa, lakini na release kote kabisa, the whole world kabisa. So basically nafanya hip hop music, eh? Hip hop music sio kama yani nafsi kama like releasing music kama watu wa wasanii wengine wanafanya kwa ego na kila kitu, lakini nafanya kwa purpose, mental health. Mental health here, yani watu wengi hawajui. They don't know how to help themselves and everything. Lakini unajua nini? Watu wengi wanatumia muziki kutengeneza vichwa, kutengeneza moyo vile. Ndio maana nimechagua muziki vile. Ndo so with that natumia muziki kuwasaidia watu na mental health zao ili waweze kuwa better. Yes, ndo hivyo.
Leon, big time sana kwako. Nataka nifahamu jinsi ambavyo unaifahamu CDEA.
Okay, with CDEA, I got to know them gani kama last year vile. And with that, yani najua kwamba wanafanya music incubation, art incubation, film incubation as well. And yani nilikuwepo interested in that kwa sababu hapa kote Tanzania hawezi kutafuta kitu kama CDEA vile. Hawezi kutafuta kwa sababu what has been brought up here right now ni watu ambao wanafikiria sana kwenye arts industry. They're taking it serious kabisa. No, that's what we need more of here in this 2022 kabisa. So yes, nimefahamu CDEA kutoka hivyo.
Kwa nini umechagua kufanya aina hiyo ya muziki ambao pengine kibongobongo inakuwa ni shida sana watu kuelewa?
Mi sikifikiri yani kibongo sana. Yani najua kipaji changu itanipeleka mbele sana kali. Na in terms of yani kuwork internationally, ndio naona wasanii wengine wanafanya yani nationally wanataka kuwepo kama Diamond vile, but no, mi lengo langu ni sio kuwa kama mtu mwingine. Mi lengo langu kuwasaidia watu na mziki, ndio hivyo.
Tanzania jana wamezindua utoaji wa tuzo, na hizo tuzo Zitashirikisha mpaka wasanii wa nje. Nataka nijue mtazamo wako kuhusiana na tuzo hizo.
Okay, tuzo hizo kama hizo nimeshajiunga nazo. Kama for example, mwaka iliyopita nimeingia kwenye hii competition called Take Back the Mic. Na ni competition kutoka Afrika nzima kabisa, na nilikuwepo nimechaguliwa kuwa mmoja wa representative wa Tanzania kabisa. So nilifanya interview Clouds, nimefanya more known in Mauritius pia, and that's the thing. Yani kwenye tuzo hizo kama hizo mnawaleta wasanii wengi wengi sana kwa fahamu kwenye dunia nzima kabisa, ndo hivyo. So the best thing yani kuwajua kwamba Tanzania tunayo creatives, we have arts, ndo hivyo. Then that's the best part of it, kwa sababu mi kama Mtanzania na we kama Mtanzania, yani kwa nini wewe usijulikane duniani? Yani kabisa, jiulize. Ndo hivyo sasa.
Bwana, noma sana. Instagram unatumia jina gani?
Ernest Leone, inaenda ERNEST__LEONE.
YouTube?
Ernest Leone, kama hivyo hivyo. Yeah.
Big time sana kwako mzee wangu.
Asante sana bro.